Good morning, Prophet Julia.
Good morning too.
Welcome again in the mighty name of Jesus this morning.
Thank you.
Leo tunataka kukuuliza, mwanamke anastahili kulala na wanaume wangapi ndio aolewe?
Yes. Hiyo ni swali nzito, lakini tutakujibu tu. Kwa sababu mwanamke haufai kulala na mwanaume yote kama hujaolewa. Kwa sababu unapata kuna mwenye hajaolewa, nyumba imejaa vita. Shida inakuanga hivi. Wakati ulikuwa msichana, ulikuwa na Njoroge, kwao wanakuwa warefu. Haya, mwingine Kimani, kwao wanakuwa wafupi. Mwingine anaitwa Odul. Huyo na yeye kwao wanakuwaga hivi. Wanono, wamebeba kila kitu, mali yote. So wanapoingia ndani yako, hebu niambia, nakuachia nini na wote hawajatoshana?
Ni maroho na wanapanua mwili wako.
Maroho za kwao, za huyu na za huyu. Wakati unaingia kwa ndoa, unaingia na mwingine ako na maroho za kwao. Nyumba yako itawaisha vita. So ukiwa msichana, namaanisha haufai kulala na mwanaume wengi. Unafaa mmoja, kwa sababu ukilala na huyo mmoja utakuwa na roho yake na hata mnafanananga kila kitu. Anachange, kama ulikuwa mweusi, nyinyi wote mnakuwa weusi kwa sababu hormones zako na za huyu zimefanana.
Na hakuwa amezurura na hana maroho chafu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wajiweke vizuri.
Wajiweke vizuri.
Wakiolewa tu na mtu mmoja, ndoa zao zitakuwa na amani na watakuwa wakicheka kwa ndoa zao.
na zitasimama na Watapendana, usisahau na hiyo, watapendana sana.
Kwa hizo vita zote ziko kwa ndoa.
Yes, na hata malaika wataingilia ndani yako kuandikaga note, Mungu bariki hawa kwa sababu hebu angalia venye wanapendana. Yes, wanaandika note.
Oh.
Yes.
Kwa hivyo wanawake wajiweke vizuri.
Wajiweke vizuri. Yes, hiyo ndio naweza waambia.
Barikiweni sana.